Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mohamed Omary, mkazi wa Kimamba A wilaya ya Kilosa, amefikishwa mahakamani katika mahakama ya Hakimu mkazi Mkoa wa Morogoro na kusomewa mashtaka manne ikiwamo ya mauaji na ubakaji. Akisoma mashtaka hayo mbele ya hakimu mwandamizi Renatus Barabara, mwendesha mashtaka wa serikali Elizabeth Malya na mwenzake Jacqueline Nyoka, amesema kesi namba 8108/2024 inahusu mtuhumiwa kumuua mpenzi wake Beatrice Ngongolwa. Katika shtaka namba 8101/2024, mshtakiwa kwa nyakati tofauti anadaiwa kumfanyia vitendo vya ukatili mtoto wa marehemu mwenye umri wa miaka 9 kuanzia Aprili 2023 hadi Machi 2024, ambapo alimjeruhi kwa kumng'oa meno mawili, kumchoma kwa kutumia kifaa chenye moto mapajani, kumchoma na misumari pamoja na kumpiga rungu kichwani. Katika kesi ya mauaji namba 8108 ya mwaka 2024, Elizabeth amesema mshtakiwa anadaiwa kumuua mke wake Beatrice Ngongolwa Januari Mosi mwaka 2024 na kumfukia ndani ya chumba chake. Kwenye shtaka hilo mshtakiwa hakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina uwezo kisheria wa kusikiliza kesi ya mauaji. Shtaka la ubakaji namba 1112 ya mwaka 2024, mshtakiwa anadaiwa kumbaka mtoto wa kike wa marehemu mwenye umri wa miaka 12 kinyume cha sheria. Shauri namba 8113 ya mwaka 2024, mshtakiwa anadaiwa kumfanyia ukatili mtoto wa kiume wa marehemu mwenye umri wa miaka 9 ambapo alimng'oa meno, kumchoma mdomo na makalio na kumtengua sehemu ya mkono na kumtoboa kwa misumari sehemu zake za mwili. Mtuhumiwa huyo amekana mashtaka mawili ya ubakaji na ukatili, ambapo mtuhumiwa huyo amerudishwa rumande mpaka Machi 28 mwaka huu, ambapo kesi ya ukatili na ubakaji itakapotajwa tena, huku ile ya mauaji ikipangwa kutajwa Aprili 9 mwaka huu. Mimi ni Johnson James wa Mwananchi Digital.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.